Moja ya habari ambayo hivi sasa imekuwa inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari ambayo inamhusu mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Nay wa Mitego, ambapo Nay wa Mitego Mange Kimambi ameweza kugusia habari za kujiunga na CCM. Lakini sasa Nay wa Mitego yeye mwenyewe ameamua kujibu kuhusiana na mustakabali wake. Je, ni kweli hizo habari ambazo Mange Kimambi anazisambaza ni za ukweli ama ni za uongo? Nay wa Mitego amefunguka. Sasa cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media bila kupoteza muda. Huyu Mange Kimambi aliweza kutoa habari kuhusiana na Nay wa Mitego ya kwamba Nay tayari amejiunga na chama cha CCM, kwa maana amerudi kundini kujiunga na CCM. Na huyu Mange Kimambi akasema kwamba tayari Nay wa Mitego amepewa shilingi milioni 100 kwa pesa za Kitanzania, kwamba amejiunga na CCM. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hata wadau na mashabiki mbalimbali wa muziki wamekuwa wakijiuliza Nay imekuwaje tena amejiunga na CCM. Sasa Nay wa Mitego yeye mwenyewe ameweza kukanusha taarifa hiyo, na mmoja ya shabiki akawa ameandika komenti hii, kaandika hivi: anayosema dada wa taifa ni kweli, tulichanga bukubuku zetu tukakuamini, leo hii umetuangusha, sawa bana. Hii ni comment ya shabiki ambaye alikuwa anamuuliza Nay kwamba anayosema dada taifa kwa maana Mange Kimambi ni ya kweli ya kujiunga na chama cha CCM. Na shabiki hapa akawa amegusia kwamba walichanga bukubuku. Kama nakumbuka kuna kile kipindi ambacho Roma Mkatoliki alitoa namba za Nay pamoja na akaunti ya Nay, watu waweze kumchangia chochote kitu kutokana na mambo ambayo anayafanya, kuimba nyimbo za kiharakati. Sasa ushabiki akawa amemuuliza Nay hapa, na Nay akamjibu kwamba haiwezi tokea, never, kwamba haiwezi kutokea. Yani Nay hawezi akajiunga na chama cha CCM kamwe, never maana yake kamwe. Kwa hivyo hawezi kujiunga katika chama cha CCM. Kwa hivyo Mange Kimambi anadanganya ama Mange Kimambi anapotosha umma tu, lakini hawezi akajiunga na CCM. Lakini pia jamaa mwingine ambaye anafahamika kwa jina la PCK, official PCK ameandika hivi: eti umelamba milioni 100. Akawa anamuuliza Nay wa Mitego kwamba amelamba milioni 100. Sasa hapa Nay wa Mitego naye akajibu kwamba unaona mimi ni wa milioni 100 kweli, karia yangu ina thamani kubwa sana, mapenzi ya wananchi wangu huwezi fananisha na kiasi chochote cha pesa, na ninaenjoy kuwa hivi nilivyo na watu wangu, siwezi kuwa chama chochote cause mimi sio mwanasiasa bro. Mwisho wa kunukuu ambacho Nay hapa akizungumza kwamba naye anasema kwamba yeye hawezi akawa mwanasiasa. Kwa maana mpaka hapa tumeshagundua kwamba Nay wa Mitego sio mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia sio mwanachama wa CCM. Yeye ni mwanaharakati, unaweza ukamuita hivyo kwa sababu yeye mwenyewe anataka kuitwa hivyo, na amesema mapenzi aliyokuwa nayo ni makubwa sana, hayawezi kuchukuliwa na milioni 100, kwamba career yake ya muziki haina thamani ya shilingi milioni 100. Bado yupo sana kuendelea kuipigania Tanzania, lakini pia kuendelea kuimba nyimbo zake za kiharakati. Hapa wadau wengi wa harakati walikuwa washajiuliza, imekuwa tena Nay wa Mitego kula milioni 100? Nay hapa ameweza kukanusha na kuweka statement vizuri. Lakini mtazamaji Bongo Super Media, hii habari ametoa Mange Kimambi, na Mange Kimambi amekuwa ni miongoni mwa sosi ya kuaminika sana katika habari zake. Sasa hapa Mange amesema ya kwake, Nay wa Mitego na yeye amekuja amesema ya kwake, kwa maana watu hawajui waamini nani, waamini Mange Kimambi ama wamwamini Nay wa Mitego, kwa sababu Mange Kimambi yeye kasema kwamba tayari ameshakula milioni 100 na tena tayari ameshaandaa miwa, kwa maana nyimbo nzuri sana kwa ajili ya kampeni ya mwaka wa 2025, nyimbo za CCM, kwa maana watu walijua kabisa tayari Nay wa Mitego amerudi kundini. Kundini ni huku CCM ambapo kuna wasanii wengi sana kama Diamond Platnumz, Alikiba, Zuchu, Nandy na wengine mbalimbali. Hawa ni wanamuziki ambao wako upande wa CCM na ni wanachama na wafuasi wa chama cha CCM. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, hapa Nay yeye amejitofautisha kabisa. Watu wanajuaga Nay ni Chadema, kumbe hata sio Chadema. Nay yeye yuko upande wa kiharakati zaidi, kwa maana mtu wa harakati ni yule mtu ambaye jambo baya likitokea katika taifa, yeye anasimama kulizungumzia hilo jambo baya, haijalishi amefanya Chadema, ama haijalishi amefanya CCM. Yeye yupo katikati kwa ajili ya kukosoa mambo mabaya ambayo yanafanyika. Lakini wafuasi wa chama wako hivi, kila jambo jema la chama wao wanalisapoti, hata liwe jambo baya pia wanalisapoti. Lakini wapinzani kwa mfano Chadema, wao hawatokuja kusapoti jambo jema lolote ambalo CCM wamelifanya. Na vile vile Nay wa Mitego yeye anakuwa na sapoti pote. Chadema akifanya vizuri anasapoti, CCM akifanya vizuri anasapoti, na wakifanya vibaya wote anawakosoa. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, hiyo ndiyo maana halisi ya mwanaharakati. Mwanaharakati siku zote huwa hanaga chama, kwa maana ukishakuwa na chama tu lazima utakuwa umebezi katika upande mmoja. Na kama ambavyo nafahamu ya kwamba pengine ndani ya moyo ama nafsi ya kwake Nay wa Mitego anacho chama, lakini sasa yeye hataki kuonesha kwamba yuko upande wa chama fulani, kwa sababu harakati haitaki kumuonesha mtu yuko upande upi. Yeye anaisemea haki na anawasemea Watanzania kuhusiana na mustakabali wa mambo ambayo yanaendelea. Naye aliweza kutoa kibao ama wimbo mmoja ambao uliweza kuzua gumzo sana hapa nchini Tanzania na akaitwa Basata, kwa ajili ya kuweza kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na wimbo ambao Nay wa Mitego aliweza kutoa, na alikwenda Basata na kutoa ufafanuzi vizuri tu kuhusiana na wimbo ambao yeye aliutoa, na mwisho wa siku mambo yakaisha kabisa. Sasa Mange Kimambi hapa na kazi nyingine mpya kabisa ya kuja kuwaaminisha Watanzania habari ambayo anaisema yeye kwamba Nay wa Mitego amekula shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuweza kuimba katika tamasha la CCM katika chaguzi hii ama katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2025, sababu kuna uchaguzi mkuu wa nchi, general election. Hivyo ni tayari ameshaandaa nyimbo kwa ajili ya CCM. Sasa kazi ambayo Mange Kimambi hivi sasa nayo ni kwenda kwa prove wrong watu ambao Nay wa Mitego ameaminisha kwamba hajala hiyo fedha. Hivyo Mange inabidi aweze kuprove kweli ama si kweli. Lakini kwa upande wake Nay yeye ameweza kuzungumza hivyo. Na Nay kama ameweza kuzungumza hivyo, pengine kuna ukweli. Lakini pia Mange Kimambi kama atakuja na sababu ya kuweza kuaminisha watu ni ukweli, basi alete sababu watu waweze kumuelewa, lakini sio maneno tu. Atoe na ushahidi ni kweli huyu Nay wa Mitego amekula shilingi milioni 100 kwa ajili ya kufanya kazi na kusajiliwa huku CCM. Mange Kimambi inabidi aweze kutoa ushahidi huo, approve wrong wa Tanzania ambao yeye mara nyingi amekuwa wakimwamini kutokana na habari zake mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hapa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe unasimama na nani? Nay wa Mitego ambaye amesema kwamba career yake hainunuliwi kwa milioni 100, ama unasimama na huyu Mange Kimambi ambaye yeye kasema kwamba Nay wa Mitego sasa hivi ameingia CCM? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Unahisi nani yuko sahihi, Mange ama Nay wa Mitego? Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza mtazamaji wa Bongo Super Media, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata taarifa mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na hapa tumefikia mwisho, tukutane tena katika video nyingine kama kutakuwa na taarifa zaidi kuhusiana na Mange Kimambi, kama habari yake itakuwa ina muendelezo kwamba Nay wa Mitego ni kweli amejiunga ama la, nitaweza kukuripotia hapa. Tukutane tena katika video nyingine, bye bye.